Bila shaka karibu katika sehemu ya pili ya mahojiano haya ambayo tunaye waziri wa ushirika na biashara ndogo ndogo Simon Chelugui, ambaye tunazidi kutathmini masuala mbalimbali na vile kuweza kuyafahamu na kujua kwa kina mikakati ambayo imewekwa na jinsi gani ambapo Mkenya anaweza kufaidika zaidi. Tushazungumzia masuala ya Hustler Fund, lakini sasa hivi tutakuwa tukizungumzia masuala bado yanayofungamana na kahawa. Ulikuwa umebaki katika sekta ambayo nataka kuzungumzia masuala manne ambayo serikali inalenga kufanya hususan katika sekta ya kahawa. Naam.
So nashukuru sana Suleiman. Kwa mambo ya kahawa, nilipokueleza kwamba kahawa ilikuwa kuna wafamilia karibu 800,000 Kenya hii na watu zaidi ya milioni 15 wanahusika kwa njia moja na ile kwa mambo ya kahawa. Kwa hivyo ni sekta muhimu ambayo tukiweza kuimarisha itaweza kuinua wengi, Wakenya wengi pale chini. Kwa hivyo kama serikali tulipoona hii sekta ni muhimu, tulikuja pamoja na tukatengeneza kongamano kule Meru na tukakuja na mambo karibu manane. Moja yao ni mambo ya kuinua uzalishaji wa kahawa, na tukaona kahawa yetu tulikuwa pale juu katika Afrika na dunia, lakini tukateremka, tukajiuliza ni nini ilifanyika. Kwanza, bei yetu ilikuwa mbaya. Wakati tulipopata ile structural adjustment programs, free markets, bei yetu ikaharibika. Kwa hivyo tutafanyaje ili tuweze kuinua bei yetu ndio mkulima arudi shambani? Tukaona tukifanya value addition tunaweza kupatia motisha mkulima ndio aweze kurudi shamba. Na pili, tukaona wale extension officers ambao walipotea wali kupitia ugatuzi ikawa ni maofisa wa county, lakini kule kwa county pia hawakuajiriwa. So mkulima alibaki peke yake bila mtu wa kumsaidia na kumwelekeza. So tukaona pia lazima tuweke mpangilio hapo. Kuna ripoti tulipata kutoka Colombia, wako na zaidi ya
Wakulima.
extension officers 1500 na pia wako na center ya kufanya uthabiti kama ile Coffee Research Foundation yetu ambayo ni kama imefungwa, iko lakini haisaidii mkulima. Pia katika institutionals kama Coffee Board of Kenya ambayo ilikuwa inahusika na kutafuta soko na kutafuta wanunuaji wa kahawa na kufanya pia cupping and testing and branding, ilikuwa imekutanishwa na kampuni mengi ya serikali, ikawa mambo ya kahawa ikapotelea pale. Tukaona kwa hii mabadiliko tuirudishe Coffee Board of Kenya na tuirudishe Coffee Research Foundation, na wakulima walituhakikishia kwamba hizi mashirika, hizi makampuni mbili za kahawa wako tayari kuchangia kusimamizi wa hiyo shirika. Kwa hivyo kutokana na mambo hayo tulikuja hapa Nairobi tukazungumza, tukafanya mkutano na masenators na ma MPs, na tumeona inawezekana kulipa mkulima pesa kiasi. Ndio maana juzi katika baraza la mawaziri, na uliona kwa matangazo ile ilitolewa katika baraza la mawaziri, serikali ya Kenya Kwanza imetoa fedha bilioni 4 to intervene in the coffee sector market, na tutapatia mkulima shilingi 80 ya advance akileta kahawa yake.
Naam.
Tutalipa yeye akifikisha kwa factory ya pulping shilingi 40, akifikisha kwa mila shilingi 40, na society ambayo inasaidia kusafirisha, kupokea hiyo kahawa, kuosha na kusafirisha mpaka kwa mila shilingi 5 kwa kilo.
Naam, labda tukisalia katika swala hilo, tunaangazia soko gani? Manake kumekuwa na hii Africa Free Trade Area, lakini ni kama haijakuwa ikifanya kazi.
Trade.
Inamsaidiaje mfanyabiashara mdogo ama mkulima mdogo huyu wa kahawa?
Mkulima wa kahawa na soko la kahawa ni soko tofauti sana. Vile kahawa inauzwa ni tofauti na ile soko ya mambo mengine kama chakula. Sababu unakumbuka kahawa ni is a beverage. Is meant for the able. Sio kitu ambao wengi wanaweza kufikia.
Naam.
Kwa hivyo soko letu sana kubwa iko kule Uamerika, Uchina, Uropa na hata Uarabuni. Hawa ndio ni soko letu kutokana na ile utadizi wetu. Kwa hivyo Sisi juzi tumefanya mkutano na balozi wa Amerika, tunataka kupatana na wale wanunuaji wa kahawa kama Starbucks, kama Dormans, tuweze kuzungumza kama wanaweza kwa kweli kupatana, hata kama kahawa yetu ni kidogo, tuweze kuwa na mpangilio, watuhakikishie bei fulani kwa kahawa, ndio tuweze kuwaelimisha wakulima wetu na hata kuwapatia usaidizi wote wakuwe na tuwe tunajua ni bei gani tutauza hii kahawa.
Naam, kuna haya mazao mengine waziri, kuna mazao ya makadamia, korosho, nazi, avocado.
Avocado.
Mimi kama mkazi wa Pwani nahisi kwamba Pwani bado tunaingiza mafuta ya nazi mingi nchini Kenya. Kwa nini pia hatujaangazia, labda serikali haijaangazia haya mazao mengine, ama mipango ni ipi?
Asante. Asante. Kuna what we call emerging crops kama korosho, mnasi, avocado na macadamia. Na it's unfortunate kwamba mambo kama emerging in terms of our new focus, because unakumbuka hii mazao mengine karibu wako hata na shirika la serikali ambayo ilikuwa inasimamia kama Pareto ilikuwa na Pyrethrum Board of Kenya, Tea Board of Kenya, Coffee Board of Kenya, sasa na KCC, Kenya Dairy Board.
Zikiitwa emerging kwa maana gani?
Hakukuwa na shirika ambayo kulikuwa na Kenya Cashew Nuts hapo mbeleni, Kilifi.
Kenya Cashew Nuts, Kilifi.
Haya yaliangushwa kwa sababu ya soko lilifunguliwa. Juzi macadamia tumekuwa sasa namba 2 dunia kwa uzalishaji wa macadamia, lakini wale walikuja kununua walikuwa wanaenda kwa wakulima wananunua bei ya shilingi 20, na kule kwa majirani kama Afrika Mashariki, Afrika Kusini, kilo moja ya macadamia ni shilingi 340. Kwa hivyo tukajiuliza shida iko wapi, kujua kwamba hawa wakulima hawajaletwa pamoja. Kwa hivyo mpango yangu kama waziri wa ushirika ni kuwaleta hawa wakulima ndio tuweze kufanya value addition. So immediately we revive this existing. I am focusing on those four value chains as a way of reviving, because the whole country is not the same. We have one corner of the country that is focusing on macadamia, another part on cashew nuts, na kwingine ni ile mnazi. Kwa hivyo na hata hii mambo ya sisal. Sisal, Makonge.
Makonge, naam.
Makonge yalikuwa inafanya vizuri Kilifi, Taita, pale Nakuru, Ukambani ilikuwa inafanya vizuri, Baringo yalikuwa anafanya vizuri, lakini kwa sababu ya ukosefu wa mpango kamili, hasa kuwalete pamoja kupitia ushirika, ikakuwa ngumu sana wakulima waweze kujisimamia.
Taita na Ukambani.
Ndio maana hiyo mazao yakaanguka.
Naam, mswada wa fedha mwaka 2023 umeonekana ni kwamba pia umekuja kuzikandamiza baadhi ya biashara ndogo kwa sababu kuna ushuru uliowekwa ikiwemo the TOT ambayo ipo sasa hivi, ambapo inamhitaji mtu yoyote mwenye kuingiza mapato ya 500,000 hadi milioni 15 kwamba atahitajika kutoa ushuru wa kila baada ya mwaka wa 3% kutoka 1%. Na pia kuna leseni. Hivi ni vitu ambavyo watu wanaofanya biashara ndogo nadhani ni kwamba vinawakandamiza kujisongeza mbele.
Asante sana. Unajua, one of the challenges that we face is moving from informality to formality. Na njia moja ya kuweza kufuka kutoka upande huu mpaka upande ule mwingine ni hao wanabiashara waweze kuweka rekodi ya biashara yao. Na baadhi ya mambo ambayo hao wanabiashara wanalalamika ni makaratasi mengi ya kutimiza ndio uweze kuwa unaonekana kama you are a formal businessman. Kwa hivyo serikali ikakuja na hii mpango ya TOT, turnover tax. Turnover tax tulianzia 1% na sasa tumeenda juu, tumefika 3%. 3%. Yale makampuni mengine makubwa wanalipishwa kama hii Standard Media Group 35 kwa mwaka, na bado kuna pia income tax, kuna pay as you earn, kuna pia turnover, corporate tax and all this.
35%. Naam.
Kwa hivyo haya ushuru ya mara moja Ukifikisha turnover yako 10 milioni 5, I mean,
500K.
500,000 mpaka milioni 15, hapo katikati unaulizwa tu ushuru wa
3%.
3%. Kwa hivyo kwangu mimi, sababu tunataka pia tupate uwezo wa kuwawezesha biashara ndogo, na njia moja ya kuwezesha hao ni kupata hiyo sekta inachangia uimarishaji wa hiyo sekta. Kwa hivyo nawaomba wale wana biashara ndogo kwamba kupitia hiyo ushuru serikali inaweza kuweka hazina maalum, serikali inaweza kutengeneza digital hubs ambao wanaweza kufanya biashara yao. Kama unauza vitu zako, unaweza kufanya digital hubs. Inaweza kuweka taa ya kumulika biashara, hata unaweza fanya biashara yako mpaka usiku bila kuokoba usalama wako na vitu zako zipotee. Kwa hivyo kupitia hiyo tunaweza pia kuimarisha ile shirika wanategemea serikali, shirika kama MSEA, kama Uwezo Fund, kama Youth Fund, hawa wote wanategemea serikali. Sasa pesa ile inachangiwa na ushuru kama hii.
Baada ya KYEOP, Mkenya atarajia nini? Manake kulikuwa na kama shilingi 40,000 pale zinawasaidia Wakenya kuanzisha biashara zao ndogo ndogo. KYEOP imeisha. Mkenya asaidie nini? Nyota haijaanza.
Kweli KYEOP, Kenya Youth Opportunity Program, ilikuwa mpango wa serikali na wakishirikiana na Benki Kuu, na ilikuwa inahusisha wizara kama tatu: wizara ya vijana, wizara ya wafanyikazi na wizara ya ICT. Ilikuwa inawaleta pamoja. Na mpango ya KYEOP ni kwamba kupitia Labor and Skills Development NITA, tulikuwa tunawapatia ujuzi, tunawafunza, na baada ya mafunzo sasa wanapewa kibunda fulani waweze kuanzilisha biashara yao. Hiyo mpango iliendelea na sasa wakati wake umekwisha. Sasa kukawa na mpango ingine ya pili ya Nyota, na Nyota sasa tunamalizia mpangilio na ile utaratibu wa usimamizi wa hii fedha. Tumeona tumepata masomo nyingi, na tukiangalia KYEOP haikuweza kuinua vile tulikuwa tunatarajia, na ndio maana tumeweka maajira kidogo kwa mambo ya Nyota, ndio tuweze kuwasaidia kuwafikia ile our expectation, tufikie ile the objectives, yes, matarajio yetu tuweze kufikia.
Matarajio yenu na mipango. Naam. Naam.
So Nyota iko, tuko na KJET ambayo it will be negotiated next week with the National Treasury and the World Bank. The mission is in the country. And then we also have programs kama Drive. Drive ni inahusika na mambo ya wakulima wa ng'ombe haswa katika Kenya, upande wa kaskazini mashariki. Wale wafugaji wanaweza kusaidiwa kubadilisha ile ng'ombe wanalisha na kubadilishiwa the breeds, na pia kutafutia wasoko mahali wanachinja ng'ombe yao na mambo haya yote. Kwa hivyo haya yote ni mpango wa serikali wakipatana na Benki Kuu la Dunia.
Kwa dakika moja, kauli yako mwisho.
Kwangu na waomba Wakenya ambao wale waingie katika mashirika na wahusike vizuri, sababu kupitia mashirika tunaweza kuinuana, kushikana mkono, na kupitia njia hiyo tunaweza kupata njia mwafaka wa kuwasaidia kwa mambo ya fedha, kwa mambo ya soko, kwa mambo ya hata kuleta raw materials pamoja, na pia kutafuta soko la kitaifa za nchi za jirani na hata ya kimataifa.
Asante sana. Huyu ni Waziri Simon Chelugui ambaye ni waziri wa ushirika na biashara ndogo ndogo. Nimshukuru sana kwa kuja studioni kutuzungumzia masuala hayo mazima ambayo yanafungamana na biashara ndogo na mikakati ambayo imewekwa na serikali kuhakikisha kwamba Wakenya wanaweza kupanua biashara zao na vile vile kufikia nafasi zilizowekwa na serikali. Kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha kipindi hiki. Mimi ni Suleiman Yeri, kwa heri, ubaki na wingi wa heri.